Kutegemea. Najua wewe kikupata baba itakuwa vizuri, si unajua tena. Najua tena mchanga kikupataga wewe babu yako anaenda vizuri, ndio maana nikafikiria nikasema bora nifuate mwanangu mchanga. Najua mchanga unajulikana na watu wengi, ndio maana nikakupata.
Yaani wewe ndo shaka, kinachotakiwa andaa tu mapeni yangu. Umeona bwana, sio unafanya kazi alafu baadaye unakuja kuzingua bwana wewe, tutakosana ujue. Yaani si unajuaga mimi nilivyokuwa mtata bwana. Mbele ya pesa mimi nakuaga mtata wewe. Andaa tu mapeni yangu basi. Mimi nakuletea msanii mpaka mlangoni, umeelewa? Ukiona simu moja nimepiga ujue mambo yametiki, sawa sawa. Sio tukazinguana ujue. Hii biashara hii ni hela ujue.
Nakwambia haina noma, yaani wewe kila kitu yani nitegemea mimi. Mimi si unajua mtu wa kufanya mambo mazuri tu, yaani wewe cha msingi wewe andaa tu kama unavyosema. Mimi nakuamini, ndio maana nimekuja kwako wewe. Unajua mimi nakuamini sana mwanangu, ujue. Wewe usiwe na shida. Wewe andaa mambo, hela ipo tele tu, nitakupa hela. Mimi tayari nishapanga mipango vizuri tu, nimeongea na yule mchanga yule dalali mkubwa kabisa wa wasanii. Ameniambia atamleta msanii mmoja, sijui nani anamuita nani, mwenyewe anamjua. Mimi yule namwamini sana yule, wala sina shida naye. Yaani cha msingi kinachotakiwa nini ujue bosi? Kinachotakiwa ni hela. Inabidi tumpe hela hata nusu hivi. Mimi namwamini yule, lazima ataleta wasanii wazuri. Hapo anajulikana kweli kweli. Unajua lele, yaani yule bwana hela noma kabisa. Yaani cha msingi tu kukusanya tu wasanii wengi pale, kumpa hela nusu. Tukimpa hela nusu basi tumemaliza. Yaani naamini mimi kwa sababu mimi namwamini yule.
Tulia kwanza wewe, acha mapepe kama hivyo. Huwezi kumpa mtu pesa alafu akakimbia, inakuwaje hapo? Tulia kabisa. Tena inawezekana akakupanga. Sasa cha msingi natakiwa tuonane naye, na mimi nahitaji kumjua, umenielewa? Kwa sababu hizi ni pesa na sisi tunatoa. Kwa hiyo basi, acha mapepe, tulizana kabisa, sawa?
Yaani hiyo haina shida kabisa, ni wewe tu wasiwasi wako. Hiyo kukutana naye, hata sasa hivi nikimwambia njoo bwana wewe mchanga, pata tu kama upepo. Huyo hapa anatokea tu, haina shida hiyo. Yaani wewe haina tabu yoyote. Kwa sababu hata mimi mwenyewe naona tabu, yaani hela yetu ipotee hivi hivi bosi, haiwezekani. Basi sawa, ngoja nimwambie aje. Nimwambie aje hapa hapa au nimwambie wapi aje? Hebu au tumwambie sehemu gani tukutane naye.
Hapo sawa. Sasa nahitaji kuonana naye mimi mwenyewe, alafu mimi nitamuuliza. Wewe sihitaji uwepo, mimi nahitaji nisikie mwenyewe kwa kinywa chake. Mwambie hivi, utanikuta tukutane kwenye ile kefu ya pale juu, tamlengesha.
Hivi kweli maisha yamenishinda hapa da kweli? Yaani kweli mimi nataka nirudi Kigoma kweli? Ah, yani itakuwa tabu wewe. Yaani nirudi zangu Kigoma, tuseme life ndo imenishinda eh? Imenishinda eh? Ah, haiwezekani bwana. Lazima nifanye kila mbinu hapa nitoboe, nitoboe. Yaani kweli nikate tiketi nirudi zangu nyumbani kweli? Ah, haiwezekani bwana, ngoja nifanye bila, nifanye bila hapa. Eh, hamna bwana, haiwezekani bwana. Okay, ngoja nitoke zangu hapa sasa, nende zangu pale Tandale pale, nikatulie kijiweni pale, naweza nkapata kidogodogo kitu pale, wezi jua bwana, wenda nkapata zali mie, kashindwa kurudi zangu Kigoma nkalime. Kwanza narudi zangu kule kufanya nini bwana wewe? Jiji ndo hili hili bwana, ngoja nikomae nayo bwana. Eh, wewe unataka mimi nirudi? Sirudi sasa, ngoja nikakomae na jiji langu hili hili we. Eh, wacha nikomae bwana, sirudi kokote.